Inatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Darasa la Jumapili. Karibu.
Sikia maombi yangu Bwana, niko bado mahali hapa. Nakutaka wewe Bwana na nguvu zako maishani mwangu. Nitakuwa salama nikiwa na wewe.
Hii ni Sunday School na Mtumishi Martha. Hii ni Sunday School na Mtumishi Martha inayokujia siku ya Jumapili ambayo ni Family Day. Hii ni Family Day. Family Day. Lazima tupate mafundisho ya familia. Fundisho lililopita au darasa lililopita tulijifunza thamani ya mwanamke ni nini. Tulijifunza thamani ya mwanamke ni nini. Lakini leo tunajifunza nini maana ya neno ukahaba. Nipe sikio lako vizuri. Msomaji, nisomee Methali 6 kuanzia 20.
Methali 6:20 inasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako. Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Yakulinde na mwanamke mwovu asikupate, na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali kunase kwa kope za macho yake. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani.
Basi rudia tena hapo 26.
Inasema 26. Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani.
Basi hapo tumeanza kupata angalau picha halisi ya kahaba ni mtu wa aina gani. Hayo ni maneno ambayo ni mama alikuwa anamuasa mtoto wake, kijana wake. Hayo ni maneno ya mama kwenda kwa kijana wake. Alikuwa akimfunga mwanaye sheria, alikuwa akimpa mwanaye maneno ya hekima, akimuonyesha namna dunia ilivyo, akimuonyesha ni namna gani atajilinda na uovu wa dunia. Ameeleza sifa za huyu mwanamke malaya, ambaye huyu mwanamke malaya ndiyo kahaba. Tumeona namna sifa zake zilivyo. Ni mtu anayevizia vizia, ni mtu ambaye ana mbinu mbalimbali za kuweza kunasa. Kwa hiyo kahaba ni mtu anayevizia, ni mtu ambaye ana mbinu mbalimbali kwa ajili ya kutimiza nini? Ajenda yake. Kwa hiyo mama anamuasa kijana wake. Ni wamama wangapi leo wana muda wa kukaa kuwaasa vijana wao? Maana maneno haya ni Suleiman alikuwa akiandika, lakini ni maneno yale ambayo aliachiwa na mama yake. Japo alijikuta ameingia katika uovu, lakini baadaye alianza kukumbuka yale maneno. Ni wangapi leo wazazi ambao wamewapa watoto zao maneno kama haya? Wamewaeleza namna dunia inavyoenenda. Tunaongelea habari ya kahaba ni nani? Mmepata picha kwamba kahaba ni mviziaji, mtu mwenye mbinu mbalimbali kwa ajili ya kutimiza ajenda zake. Tunaendelea tena kusoma Methali 5.
Methali 5:1 inasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu, tega sikio lako, zisikie akili zangu, upate kuilinda busara,
Mama anamwambia kijana wake apate kusikiliza akili zake ili aweze kupata busara. Kumbe katika akili za mzazi ziko busara.
na midomo yako ihifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Lakini mwisho wake ni mchungu kuliko upanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Miguu yake inatelemkia mauti, Hatua zake zinashikamana na kuzimu, hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima. Njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake.
Mama ameendelea kuzungumza, ameendelea kusema na kumweleza sifa za yule kahaba, za yule malaya, mwanaye ajitenge naye. Je, leo katika dunia tunayoishi, kahaba yuko wapi? Kahaba ni nani? Malaya ni nani? Wakati uliopita nilizungumzia zaidi sifa za mwanamke. Tunamzungumzia kahaba. Nilisema kwamba ukahaba huo umehamia kanisani, umehamia hadi kwenye ndoa. Wake za watu huwezi kujua mke wa mtu ni nani, mtoto wa mtu huwezi kumjua ni nani, kahaba malaya huwezi kumjua ni nani. Kwa nini? Ni kwa sababu ya maendeleo. Watu tunataka kwenda na nini? Kwenda na wakati. Tunataka kwenda na nini? Kwenda na wakati. Nikasema katika kwenda na wakati tumejikuta hakuna utofauti, hakuna utofauti. Leo hii kahaba anaposimama na wewe ambaye utajiona sio kahaba, ni tofauti ndogo sana. Tumesoma vizuri, tumeelewa. Kahaba ni mtu ambaye anaye tangatanga, hata kama tangatangi, ni mtu ambaye ana mitego yake, ni mtu ambaye ana mbinu zake mbalimbali. Mke wa mtu awe vipi asifanane na kahaba? Mtoto wa mtu awe vipi asifanane na kahaba? Hii ndiyo Sunday School ambayo imewaijilia nyinyi hapa. Kuna wazazi, kuna mabinti, kuna wanawake ambao wanatarajia, wanahitaji kuolewa. Ni sifa zipi? Ni namna gani tunapaswa kuishi? Namna gani tunapaswa kuwa? Lakini ninachosikitisha ni kwamba hata mafundisho ya namna gani mwanamke anapaswa kuwa hayapo tena madhabahuni. Hata watumishi wa Mungu hawana mafundisho ni namna gani watafundisha hata mafundisho ya ndoa. Wanachanganya sana habari za unyago, habari za makungwi na saikolojia na filosofia na uasili wa mwanadamu katika maagizo ya Mungu. Hapo ndipo kanisa liko katika mchanganyo. Unashangaa mafundisho yamekuwa ya ajabu ajabu ambayo yanaletwa mbele ya kanisa. Unajiuliza mafunzo haya yametoka wapi? Yana faida gani? Yanasaidia nini? Ni kama Paulo alivyoandika waraka kwa Warumi. Tusome Warumi 12. Warumi 12.
12 Warumi inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishi namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen, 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 amen. Leo maandiko zaidi. Leo niko kimaandiko zaidi. Leo niko kimaandiko zaidi. Sina maneno mengi. Amesema ndugu zangu, tuitoe miili yetu iwe dhabihu safi ya kumpendeza Mungu, wala tusienende kwa kufuatisha namna ya dunia hii. Lakini nashangaa hadi kanisani siku hizi tunakwenda na fashion. Watumishi wa Mungu nao wanakwenda na fashion. Wanafuatisha nini? Ni namna ya dunia hii. Kweli haipo. Kweli iko wapi? Kweli inapatikana wapi? Maana hatuwezi kusema tu hawasimamii kweli. Kweli anayo nani? Neno la kweli liko wapi? Neno la kweli liko wapi? Ni neno lipi ambalo linaloponya ndoa? Ni lipi? Ni mafundisho ya unyago? Ni mafundisho ya kungwi? Ni mafundisho ya mwanasaikolojia? Ni mafundisho ya mwanafilosofia? Ni nini kinachoweza kusimamisha? Ndio maana tunajiuliza, kwa sababu kitu ambacho nimekiona ni kwamba ukahaba ndio unaohamishiwa katika kanisa. Ninapozungumza kanisa, ina maana ni kundi. Ni ukahaba ndio unaohamishiwa watu. Ukahaba, mafundisho ya kikahaba ndiyo yanayofundishwa. Hii ni family day, ni Sunday school ambayo inagusa watoto, inagusa wazazi, inagusa mtu yeyote. Lazima tuwe makini, ni mafundisho gani tunayowaletea watu, yana faida gani kwa watu. Lazima tutofautishe sisi ambao tumejitoa kwa Kristo, tunatakiwa tuwe na maisha ya namna gani? Kwa nini tuanze kupelekwa, tuanze kuiga ya duniani? Kwa nini tuwe ya duniani? Leo ndoa inaandaliwa katika namna ya dunia. Ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu kanisa limekuwa na uzinzi, limekuwa na uasherati.
La umalaya na ukahaba umehamishiwa wapi? Madhabahuni. Watumishi wa Mungu hawana maneno ya Mungu ya kuweza kuambia. Hawana maneno ya Mungu ambayo yanaweza yakaponya. Wana maneno ya kuburudisha ambayo mtayafurahia. Yesu ndio maana akasema, enyi kizazi cha watu wa sokoni, kizazi cha sokoni. Yaani kanisa limekuwa kama la watoto wa sokoni. Kwa sababu watoto wa sokoni wanapokaa, wao wanapokea pokea tu, wanapokea pokea, wanapokea pokea, wanapokea pokea. Wakiona pale kuna kundi wanakimbilia, wakiona huko kuna mziki wanakimbilia, wakiona hapo watu wanapigana wanakimbilia, wanazomea, ndivyo kanisa limekuwa. Kwa sababu hamwezi kuchambua ni neno gani sahihi linalowafaa, ni neno gani sahihi litakalowaponya. Mmekuwa kama kizazi cha watoto waliozaliwa sokoni. Yesu aliona, alijua nyakati hizi. Yesu alijua nyakati hizi kwamba kanisa litabadilishwa. Kwa nini? Kwa sababu eti tunawavutia walioko nje watupende? Au kwa nini? Ni kwa sababu mimi nataka haya maneno ninayozungumza yazunguke sana, watu wayapende, walijue. Ninaweza kuzungumza chochote bila hofu, bila hofu yoyote. Ninaweza kuzungumza maneno yoyote ambayo sijui yana madhara gani ama yana faida gani. Unapoanza kuleta ukungu ndani ya kanisa, ujue unabomoa. Alafu bahati mbaya ni kwamba ni bora yale mafundisho angekuwa anawakusanya watu wale wahusika akaenda kuyafanya katika usiri. Lakini leo hii imeonekana ni fashion mtumishi wa Mungu kukaa anazungumza mambo ya sirini mbele za watu. Imeonekana nini? Ni fashion. Mtumishi kama yule, ninamsema waziwazi, ni mzinzi. Mtumishi kama yule ni nani? Ni mzinzi. Lakini mtumishi ambaye ana neno la Mungu atawaleteeni neno la Mungu linalowafaa, linalojenga, lenye mausia, atawatahadharisha njia mbaya msiziendee. Lakini ninapofundisha kwamba nikufundishe wewe namna ya kwenda kumuhendo mume wako katika namna ya ukahaba, nikionyesha na mifano dhahiri mbele za watu, nikikufundisha ni namna gani utamvalia mume wako nguo, ni namna gani utanunua vinguo vya kumchokoza mume wako, nikionyesha na mfano mbele za watu, watu wananishuhudia. Mimi ni mfanyabiashara, ninataka kukusanya kwa yeyote, sina ajenda yoyote na ufalme wa Mungu, sina ajenda yoyote ya kujenga ufalme wa Mungu, bado mimi nakuwa ni mharibifu. Leo hii mtumishi anaweza akajianika hadharani, kuna watoto, kuna ambao hawajaolewa, akaanza kutoa mafundisho ya chumbani, mafundisho ya unyago, mafundisho ya kikungwi hadharani kwa watu ambao hawajaolewa, hawana waume. Anatarajia nini? Anatengeneza kundi la wazinzi na makahaba. Wote mabinti wamekuwa wanafuatilia kwenye mitandao. Ndio maana mabinti zenu ni makahaba. Kwa nini? Mitandao iko wazi, na kwa sababu hamna muda wa kukaa na mabinti zenu, mkaanza kuwafundisha kama alivyokuwa akichukua nafasi yake nani? Mama Suleiman alikuwa na muda na kijana wake kumweleza. Nyinyi hamna muda. Watoto zenu wana muda gani kukaa kwenye mitandao? Wasichana wote wamekuwa makahaba. Ni watoto za watu, ni watoto za watu, ni wanafunzi wengine, lakini wamekuwa na nini? Na ukahaba. Wanajifunza wapi? Mafundisho mbalimbali kutoka kwa makungwi, mafundisho mbalimbali kutoka kwa nani? Kwa wanasaikolojia mbalimbali. Wanawapa mbinu gani watakazoweza kwenda kufanyaje? Kuwatega wanaume. Yaani ukahaba maana yake kwa kifupi ni mahaba mahaba. Ukahaba maana yake nini? Ukahaba ni mahaba mahaba. Yaani mtu anakaa mikao ya kimahaba mahaba, mtu anavaa mavazi ya kimahaba mahaba, mtu anaongea kimahaba mahaba, mitego yake ya kimahaba mahaba, ili aweze kuwanasa, ili aweze kunasa. Sasa unapoyafundisha mafundisho hayo, unawafundisha watu walio kwenye ndoa, unawafundisha ukahaba. Inasaidia nini? Ukahaba huwezi kushikilia ndoa. Ukahaba huwezi kushikilia ndoa. Mahaba mahaba sio yanayoshikilia ndoa. Ndoa inashikiliwa na nini? Ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu, na mpango huo wa Mungu una maagizo yake sahihi. Tunapotoka katika maagizo ya Mungu ndipo tunaona mahangaiko. Kwanza mtumishi wa Mungu wa kike anaposimama anaanza kuwafundisheni nini? Mahaba mahaba. Ujue tu kwamba na yeye ndoa yake ishafanya nini? Ishamshinda. Anapowakusanyeni sio kwamba analo neno la kuambia, anawaiteni kwenye makongamano mje mshare zile changamoto mlizonazo, mbinu ambazo mnaweza kuzifanya, ambazo au mke wa mtu anaweza akaitumia ya kuweza kumaliza nini? Uzinzi ndani ya mumewe ambaye tayari ameshakutana na makahaba huko nje. Bila neno la Mungu ukahaba huwezi ukaisha. Bila neno la Mungu sahihi linalobomoa, linalosawazisha, linalojenga, ukahaba huwezi ukaumaliza. Huwezi ukaumaliza. Kwa sababu ndani ya ndoa kuna mawimbi, ndani ya ndoa kuna vurugu, ndani ya ndoa kuna changamoto mbalimbali. Utavaa huo ukahaba wako, mwanaume hata habari na wewe hana. Kuna changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, watu hawana uchumi. Ukiwa ndani hakuna uchumi, nyumba haiwezi kutulia. Hata ufanye nini, nyumba haiwezi kutulia. Wengine wakishapata uchumi ndio kabisa mwanaume anahama. Anahama. Tatizo ni nini? Tatizo ni nini? Soma Marko. Wewe ni mtu wa maandiko. Marko.
Marko 4:35 nasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetu, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii?
Amen. Ndio maana nimesema kwamba ndani ya ndoa za watu, ndani ya vyumba vya ndoa za watu kuna mawimbi, kuna dhoruba mbalimbali ambazo hakuna elimu ya mwanadamu ambayo imeweza kufanikisha. Si mwanasaikolojia, sio kungwi, sio mwanafilosofia ambaye anaweza akaingia kutuliza dhoruba zilizomo ndani ya vyumba vya watu. Kama Yesu hatahusika, kama Yesu hamtamwamsha Yesu aamke atulize mawimbi yaliyo ndani ya vyumba vya watu, vya wanandoa, yote mnayoyafanya ni bure. Yote mtakayoyafanya ni bure. Yote mtakayoyafanya ni bure. Ni lazima Yesu ahusike 100%. Maana ndio maana maandiko yanasema mwanamke atakayesifiwa ni yule amchaye Bwana. Si mwanamke aliyofundwa na kungwi, si aliyepata mafunzo ya nini? Ya unyago, si aliyesomea saikolojia, si aliye na mafundisho ya filosofia. Mwanamke amchaye Bwana, mwanamke amchaye Bwana ina maana ni yule aliye na Yesu mtuliza zoruba, ndiye atakayekuwa na uwezo wa kutuliza ndoa, kwa sababu Yesu ukiwa naye umepata kila kitu. Alituachia Roho wake Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu mkuu, ndiyo kiongozi wa kila eneo la maisha yako. Mmemkosa Roho Mtakatifu, ndio maana unataka mafundisho ya kungwi. Umemkosa Roho Mtakatifu, ndio maana unataka mwanasaikolojia akupe saikolojia yako. Umemkosa Roho Mtakatifu, ndio maana unataka watu wa unyago wakufundishe au wafundishe binti yako kwenda kuishi katika ndoa. Lakini walio na Yesu wanazo mbinu za kutuliza ndoa, kwa sababu yeye akiingia anatuliza mawimbi yote, na kisha tuliza mawimbi yote, huhitaji kuwa mtu wa nini? Wa mahaba mahaba. Kwa sababu wanaofundisha masuala ya mahaba mahaba, wanaofundisha ukungwi, wanaofundisha filosofia, wote ni nini? Ni maigizo. Lakini unapokuwa na Roho Mtakatifu, ndiye ajuaye madhaifu yetu, ndiye mwalimu atakaye kufundisha na kukupa ujasiri wa kuweza kufika mwisho. Lakini mafundisho ya mwanadamu yanafeli. Hatuwezi tukaishi kwa mafundisho ya wanadamu, kwa mbinu za kimwanadamu au kwa experience ya wanadamu. Ni lazima tuwe na Yesu atulize maisha yetu. Kama haya mafundisho yangekuwa yanasaidia ndoa, mimi nimeshuhudia kanisa kubwa wana semina zao ambazo wanafanyaga kwa siku mbili, zinakusanya watu mbalimbali. Ile semina ya ndoa ya kanisa kuu wanakusanya madaktari, wanakusanya wanasaikolojia, wanakusanya makungwi, wote wanenaji wako pale, wanafundisha ndoa wazi wazi, wanafundisha wazi wazi. Lakini ndoa za kwanza kuvunjika ni hizo hizo.
Nimesema kama Yesu hatahusika, Roho wake Mtakatifu akawa ndani yako, akaanza kukuongoza kama ulivyo, kwa sababu yale ni kama hisia, ni makisio. Ni makisio ambayo wamekusanya, ndio wanaweka waanze kufundisha watu. Ndoa haiwezi kwenda kwa makisio, ni kitu ambacho ni halisi na asili, na asili yake ni Mungu. Yapo maagizo ambayo tumeyaacha. Yapo maagizo. Ukiwa na Yesu akakupa roho wake, atakurudisha katika uasili. Uasili ni wapi? Mwanzo 3. Mungu pale ndipo alipotoa maagizo ya ndoa. Pale kwenye maagizo ndio pameshindikana. Na bila kuwa na Yesu hamuwezi kujua maagizo yenu yako wapi. Kwa sababu mkiwa na Yesu, mwanaume huyu atakuwa na upendo kwa nani? Kwa mkewe, na mkewe atamtii. Mke akishamtii mumewe, basi mwanaume yule atakuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kutawala matamanio yaliyo ndani ya mwanamke. Mwanaume huyu atakapoonyesha upendo wa dhati, upendo wa kiungu, sio upendo wa maigizo au wa mafundisho. Upendo ule utamfanya mwanamke awe mtiifu. Hautamfanya mwanamke huyu awe kahaba aanze kumvizia mumewe. Ni haki yako. Mwanaume naye atajua wajibu wake. Hatasubiria mwanamke huyu aanze kujitegesha. Hatasubiri mwanamke aanze kujipodoa. Hatasubiri mwanamke aanze kujibembeleza. Hawezi kusubiri mwanamke awe kahaba kahaba. Anajua wajibu wake. Mwanaume mwenye akili ambaye sio mzinzi anajua kwamba anawajibika kwa mke wake. Ni maagizo ambayo yako ndani ya nani? Ndani ya mwanamke. Mwanamke atajijua, atajua kabisa kwamba mimi ni lazima nimtii mume wangu huyu anayenipenda. Nikishamtii mume wangu huyu anayenipenda, yule mume wangu atahakikisha ameyatawala matamanio yote yaliyo ndani ya mwanamke. Ni Mungu anayajua, si mwanadamu. Si mwanadamu, ni Mungu anajua. Mungu anajua kama wanawake wana matamanio, na kama mwanaume wako hana akili, utahangaika, utatafuta mafundisho mbalimbali, utakuwa kahaba, lakini hayawezi kukusaidia. Ni lazima watu turudi katika uasili ambao Mungu aliyotuachia maagizo. Turudi katika maagizo ya Mungu. Turudi katika maagizo ya Mungu. Mabinti zetu tuwafundishe sheria za Bwana. Wajiepushe na uovu. Wajiepushe na uovu, kwa sababu Rebeka hakufundishwa na kungwi. Rebeka hakufundishwa unyago, hakupelekwa chuo cha unyago. Rebeka hakupelekwa kwa mwanasaikolojia. Rebeka hakukutana na psychologist yoyote yule. Alikuwa amelelewa na wazazi wake, na siku ilipofika hakuwa anajua chochote, hakujua chochote. Lakini leo hii huhitaji kumfundisha mtoto wako, wanajua kila kitu, wanajua kila kitu. Unashangaa mtumishi wa Mungu anasimama aanze kukufundisha wewe namna gani utalinda ndoa yako. Kuna mtu anayeweza kufundishwa namna gani utalinda ndoa? Kwa sababu jiulize, dunia hii imejaa nini? Imejaa uovu. Dunia imejaa uovu, na uovu haufundishwi. Uovu haufundishwi. Mtu anapokufundisha mambo ya mahaba mahaba, ameyatoa katika uovu ambao hakuna mtu aliyewafundisha. Ni nani aliyewafundisha mambo hayo? Nani aliyefundisha mke umvalie mume wako bikini? Ni nani? Nani kafundisha? Wameona wapi? Wameona katika uovu wa dunia. Wameona namna waovu wanavyofanya. Wanayaleta wapi? Wanayaleta kanisani na sisi tuanze kuishi. Wanayaleta katika kanisa. Wanataka kutuambukizia uovu ule. Uovu huo akishazungumza maneno kama hayo, video inatembea kwenye mitandao hadi watoto wa form 1, form 2 nao zinawafikia. Wanajua hata house girl wako nyumbani naye ana simu ya touch. Naye amepata, naye akatumiwa video kama hiyo. Anajua baba nimemuona kama ananiangalia angalia, kumbe naye anamvalia, naye anamvalia bikini. Wewe uko hapo unaenda kuhangaika na dunia. Wanayapeleka mafundisho mahali ambako sio sahihi. Wanaamsha uzinzi. Wanaamsha uzinzi ndani ya watoto. Wanaofanya watoto wamekuwa makahaba. Ukiangalia kwenye mtandao kuna kundi moja kazi yake anafundisha mabinti. Wengi nikiwaangalia hakuna mtu aliyeolewa anayemgusa pale. Naona anagusa tu, anafundisha ukahaba ndani ya wasichana. Wanapata mbinu za kufanyaje? Za kuweza kuwanasa. Za kuweza kuwanasa. Na yeye mwenyewe anaonyesha na mfano wa kuvaa. Huyu ni nani? Lazima tumkatae waziwazi. Maandiko yanakuruhusu mkatae huyu mtu. Yeye mwenyewe ndio kahaba namba moja anayehamisha ukahaba ndani ya watoto. Yako mafundisho ya kufundisha watoto. Kama ni wanandoa, unayo mafundisho ya kuwafundisha, unalo jambo la kuambia, waite, waite. Tunaona hapa mtumishi, neno la ndoa la chumba cha mtu haliko in general. Ndio maana nilisema kuna neno linalokuja kwa ajili ya jumuiya, alafu kuna neno linalokuja kwa mtu na mtu. Mambo ya Ndio maana kuna wakati mtumishi anaweza akamwambia, brother, mkumbatie mke wako. Brother, ukifika mkumbatie. Kwa nini aseme jambo kama hilo? Ndilo lililopungukiwa na mtumwa, ende akawajibike katika lile lililopungukiwa. Kwa sababu kila watu wana namna yao, wana namna yao. Wewe kama wakako wanapenda kuona zile bikini, mwingine hajui mambo hayo, wala hayahitaji mambo hayo, hayahitaji. Ukisema kwamba lazima huyu avae hiyo bikini, ni kitu gani ambacho mnachokijenga? Mwanaume mwenye upendo hasubiri mke wake avae bikini. Wakati wowote ana upendo umejaa, wakati wowote ana hisia na mke wake, iwe jikoni, iwe wameenda kazini, mahali popote, hata kama wako mbalimbali. Hahitaji ujipendekeze, hahitaji ujipendekeze, kwa sababu Yesu akishakuwa ndani ya watu, utulivu, amani, furaha ndicho kilichokosekana katika ndoa, sio mbinu za kikahaba. Ndoa haijapungukiwa na mbinu za kikahaba. Ndoa imepungukiwa na utulivu. Yule mtuliza zoruba hayupo kwenye vyumba vya watu, hayupo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ndoa hizo zimepatikana katika njia za uzinzi. Ndoa zimepatikana katika njia za uzinzi. Kwa hiyo uzinzi huzaa uzinzi. Hata kama mkifunga ndoa mlianza katika uzinzi, uzinzi haukomi, uzinzi unaendelea, uzinzi unaendelea. Ni lazima watumishi wa Mungu wanaposimama kutoa neno la kusaidia watu, lazima tulipime, lazima tulipime. Huyu mtumishi anaweza akasimama mbele za watu aanze kufundisha watu habari ya maiskrimu na makoni mbele ya hadhara ya watu, video inatembea dunia nzima. Huyu ni mtumishi wa nani? Mtumishi wa nani anaweza kusimama akafundisha upuuzi kama huu? Ameupata kitabu gani? Atuambie. Nadhani mnanielewa ninapozungumzia makoni na maiskrimu. Mtumishi mzima, huoni aibu kusimama unaanza kuongea ujinga kama huu? Je, ni hayo maiskrimu ndio yamekosekana chumbani? Ameyatoa wapi? Ameyatoa wapi? Agizo la Mungu ni wanaume wawapende wake zao na wake zao wawatii, ili waume hawa waweze kutawala matamanio yaliyo ndani ya wake zao. Hakuna lingine, hakuna lingine. Haya mafundisho potofu yametoka wapi? Watumishi wa Mungu wamekosa neno la Mungu, wamekosa hekima ya Mungu, wamekosa maneno mazuri kama aliyokuwa nayo hata Mama Lemueli. Mama Suleiman alikuwa na maneno mazito. Methali hii ukiisoma ina maneno mengi, ina mafundisho mengi ambayo yanatuhusu kanisa, kuanzia katika familia, kulea watoto hadi katika ndoa. Yanaonyesha ni mwanamke gani anayestahili, ni mwanamke gani anayefaa, ni yupi ambaye atasifiwa. Methali hizo ukizisoma, ni mwanamke aliyekuwa akihusia mahusia hayo kwa kijana wake. Nyinyi haya mafundisho mnayoleta katika kanisa mmeyapata wapi? Mwingine oh, sijui kama hili ni nani hili hapa, sijui kama hiyo feni ni nini, eti kama mapanga boy yale mafeni mengine kama haya ya kusimikia nyumba. Mnanielewa vizuri ninapozungumza hapa? Ninaongea kwa mafumbo kwa sababu tuna watoto. Huyu ni mtumishi wa nani? Ninarudisha maneno haya kwenda kusafisha, kwa sababu Roho anapoingia katika kanisa kazi yake ni kusafisha, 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 watu waanze kutafakari upya. Ni nini kinachotakiwa kutuliza ndoa? Yesu mtuliza dhoruba. Ni Yesu mtuliza dhoruba. Tukiwa naye yeye ndiye anayeleta utulivu, anarudisha katika asili, ataturejesha katika asili, tutaanza kufurahia tena ndoa. Lakini kwa mafundisho ya kungwi unakuwa kahaba. Leo wanawake wamekuwa makahaba, watumishi wamekuwa makahaba, watumishi wa Mungu wamekuwa makahaba, wamekuwa na mafundisho ya kikahaba, wao wenyewe wamekuwa kama makahaba, mivalio yao, mitembeo yao, nia zao zimekaza kikahaba. Wanawake kwa wanaume hawana neno la Mungu linaloponya watu. Lazima turudi katika asili. Maagizo ya Mungu juu ya ndoa ni yapi? Ni yapi? Upendo wa mwanaume uko wapi? Wanaume hawana akili. Mwanaume asiye na akili hawezi kuwa na upendo. Atasubiria nini? Atakuwa anasubiria vichenicheni, vikukukuku, uchi uchi huko nje. Saa ngapi atamtawala mke wake? Saa ngapi atajua uhitaji wa mkewe? Ndio maana wake za watu nao wamekuwa makahaba, wanajishindania nafasi. Lakini aliyemcha Bwana hawezi kushindana kwa kuenenda kama dunia inavyoenenda. Anajua nafasi yake, kwa sababu kabla mwanaume wake hajaharibikiwa atapata taarifa, atajua ni namna gani, ni wapi ambako pamekosekana. Hawezi kuhangaika na CD za watu waovu zilizoandaliwa kuangamiza dunia. Dunia imekuwa ya uovu, uovu umejaa katika dunia. Hatuhitaji mafundisho ya ukungu, hatuhitaji mafundisho ya wanasaikolojia. Yote wanayokota duniani ni matakataka kwetu. Tuyakatae kwa sababu ndiyo Watoto wetu tuyakatae, na tutayakataa vipi? Ni lazima turudie watoto wetu, tuanze kuwafundisha njia nzuri, tuwe na muda na watoto wetu. Kama sisi tulichanganyikiwa, lakini bado watoto wetu tunaweza kuwasaidia. Tunaweza kuwasaidia watoto zetu, tunaweza, bado muda tunao. Mungu awabariki sana.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.